Tupo katika uwanja wa Lake Tanganyika, mchezo wa dabi kati ya Simba na Yanga. Nimekutana na shabiki wa Yanga. Mambo vipi?
Safi, mambo safi.
Kwema. Shabiki wa Yanga, umefika mapema, nimekuangalia toka mwanzo, umefika mapema kuja kushuhudia dabi. Mchezo wa leo unahisi utakuwa wa kuvutia zaidi kwenye dabi zile ambazo za nyuma zilizopita?
Mara nyingi inawezekana tusipate burudani nzuri kwa sababu ya nature ya uwanja, lakini naamini mwisho wa siku matokeo ndio yatakayoleta burudani, si aina ya uwanja ambao mechi inakwenda kuchezwa.
Okay, mchezo uliopita Yanga aliweza kupata na matokeo kwenye ligi na mashabiki wengi wa Yanga wanatamba, wanasema kwamba wataenda kupiga kwenye mshono ule ule. Wewe unaamini leo mnatoka leo?
Mimi naamini tunashinda na timu yetu ni nzuri, na bahati nzuri tuna wachezaji wanaojua kucheza dabi na ni wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo kwa wakati wote kwenye hali yoyote, na naamini sisi timu yetu haijengwi kwa mtu mmoja mmoja kama wenzetu wanavyotamba kwamba wana fulani wana fulani wana fulani. Spirit ya timu yetu sisi ni kupambana as a team, sio individual. Ndio jambo naloamini linaweza ikatupa matokeo mazuri.
Okay, ukija kuangalia Simba ilijeruhiwa na leo itaingia na spidi zote. Mchezaji gani wa Simba ambaye unahisi anakupa hofu kuelekea katika mchezo leo?
Kwa mchezaji mmoja mmoja Simba wana wachezaji wazuri, na of course kwa mtu yote anayejua mpira ni lazima ukiri uwezo wa Simba, lakini naamini timu yetu sisi inacheza kwa kumaki mchezaji mmoja mmoja na kila mmoja na majukumu yake aliyopewa ndani ya uwanja. Kwa mimi simhofii yoyote kama timu, lakini najua Simba ina wachezaji wazuri, endapo wachezaji wetu wasipokuwa makini wanaweza wakafanya jambo lolote.
Katika mchezo wa leo mashabiki wengi wanasema kwamba kama watashinda basi itakuwa ni zawadi kwa Haji Manara. Wewe unaamini ushindi wa leo wa Yanga kama ukipatikana utakuwa ni ushindi kwenda kwa Haji Manara au maneno maneno?
Mimi nafikiri ushindi huu utapaswa kuwa wa wananchi wote. Kama Haji Manara ni mwananchi, naye itakuwa ni zawadi yake, lakini naamini ni ushindi wa wananchi wote. Aidha iwe hata mzee wangu Mwina Kaduguda nimeona kuna mambo fulani, kuna video inatembea, lakini pia ushindi huu wa Yanga unaweza kuwa zawadi yake pia, tena zawadi maalum kabisa na Msimba wa Yuda.
Simba wa Yuda wewe.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni zawadi maalum kwake na itakuwa zawadi nzuri, na nafikiri ni package ambayo ataifurahia sana Mwina Kaduguda kuliko mtu yoyote, kuliko hata Ghalib GSM.
Unakumbuka kumetoka audio juzi juzi ya Haji Manara akiwa analialia anaelezea na vitu vingine vingine tofauti tofauti. Hii ikiwa kama wewe mwanamichezo pia imekutouch vipi na una lipi labda la kumshauri katika wakati huu ambao tuko nao?
Bahati mbaya sana tumesikia ya Haji Manara, hatujasikia ya Barbara. Itakuwa sio haki kufanya injustice ambayo tutakuwa tutahukumu au tutamsema Barbara kutokana na kile alichokisema Haji. Lakini pia tukirudi kwenye uhalisia, kama ni kweli huu ugomvi upo, hawatengenezi, kuna uwezekano pia Haji akaa kwenye hali ambayo si nzuri. Mpaka inapofikia mtu mzima kama Haji ambaye amekuwa kwenye platform nyingi, amepigwa mishale mingi, ametukana matusi mengi, hakuna neno baya ambalo Haji hajasikia na hakuna neno baya ambalo Haji hajaambiwa. Lakini unapoona mpaka amelalamika hivyo, inawezekana limemgusa pakubwa sana, na inawezekana pia wakawa wanatutengenezea sinema ya kuigiza, kwa sababu tunaelewa kwenye mambo kama hayo, tunapoelekea kwenye dabi kuna vitu vingi vinaibuka.
Mpaka kufikia nafasi ya kulia.
Hatuwezi kusema kwa nini alilia, lakini mimi ninachoweza tu kusema tutakapoyasikia upande wa pili ndio tutakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kusema. Inawezekana tukasema tukamhukumu Barbara, na inawezekana watu tukasema tukampendelea Haji. Lakini katika wote hawa kila mmoja ni binadamu na kila mmoja ana mapungufu yake, na binadamu wote tuna mapungufu, isipokuwa tunatofautiana tu namna ya kuyachukulia. Kwa watu, kuna mwingine anayachukulia kama kumwadhibu mtu na kuna mwingine anachukulia kama sehemu ya ubinadamu wa mtu. Kwa hiyo ninachoweza kusema, tutasema tukisikia upande wa pili, kama ni kweli, kama sio sinema hii, kama ni kweli wamegombana, basi tutasema tukisikia na upande wa pili. Tusifanye injustice kwa kutokumsikiza Barbara alafu tukaanza kuhukumu kutokana na maelezo ya upande mmoja. Nadhani haitakuwa sahihi.
Asante sana.
Shukrani.